Ngoja niwahi, nishapigiwa simu sasa hivi.
Ulikuwa muda mrefu hapo?
Hapana. Kwani vipi? Supu nitakuja nile baadaye. Ngoja niwahi kazi.
Huwezi kuondoka kazini bila kula na kuomba. Kula bana. Asubuhi unaondokaje na njaa?
Natosha.
Tena kidogo.
Nitakuja kula baadaye. Baadaye.
Bye.
Yes, kitu. Njoo. Vipi? Mbona uko hapa muda huu?
Poa.
Kuna nini?
Nimekuja hapa nikwambie tutoroke.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Yaani tutoroke vipi?
Hujanielewa vipi? Tutoroke? Wewe unajua kabisa mimi nina mimba. Unataka baba auze lile shamba na kunilipia ada? Nitakufa mimi, atanipiga yule mzee. Namjua kabisa jinsi alivyo mkali.
Okay, hiyo ni sawa, lakini sasa hivi ni mapema sana. Ungejaribu kusubiria kwanza kidogo Sikitu.
Mapema vipi? Unataka mpaka shamba liuzwe, mpaka nilipie hiyo ada?
Huyo nani?
Haya. Alo. Nakuja sasa hivi.
Anasemaje?
Tarudi nyumbani.
Ah, sawa, bye, baadaye.
Zingatia hicho.
Ah, bye.
Kwenye mapenzi tunapata hasara, kwenye maisha tunapata hasara, hasara. Oh, oh, oh. Ah. Nimepanda mbegu zote ili nivune mazao yote, nisije kukosa chochote. Nikawekeza nguvu zote, akili zote, hisia zote, yani vyote vyote, Lakini nkapata hasara, hasara, yani nimepata hasara, hasara. Ile nakaribia kuvuna, wakaibuka wadudu, ngedere mixa vicheche, sinikapata hasara.
Sasa unisikilize vizuri. Umeiona hii? Hii chukua, utakuwa unanyunyiza kwenye nguo zake za ndani, kama ni boxer ama ni chupi, lakini hakikisha unanyunyiza humo huku unanuia maneno ni nini unataka. Umenielewa? Umeiona hii? Hii ndio inaofuata. Sawa? Usikilize maelezo vizuri. Hii utachukua, utaweka kwenye maji, utaenda kuoga. Lakini hakikisha kwamba unapoenda kuoga hakuoni mtu, na unapotoka kuoga hakuoni mtu. Penye ukishindwa masharti, mimi sina cha kulaumiwa. Umenifahamu? Umeshanielewa? Sasa hii ndio kombola. Inaitwa Shontama. Inaitwa Shontama. Hii ndio funga kazi. Katumba, Laela, Kamasenga, Kalambanzite, Lusaka, Yoshi. Umeiona hii? Hii umeiona hii? Ichukue hii. Sawa? Weka kwenye nyama. Finyango hiyo moja ambayo imenona nzuri, iliyonona. Sawa? Iweke, ichanganya vizuri, hakikisha imechanganyika vizuri, uweke kwa bibi. Baada ya kuchanganya maso shimbwa we na nkunyesha, uweke wapi? Uweke kwa bibi. Sawa eh? Usiku unapolala hakikisha kwamba ufanyi chochote, usije ukafanya tendo la ndoa, ukatae kabisa tendo la ndoa. Umenielewa? Hii ndio kombola lenyewe. Hivi vyenyewe vinafagia tu njia. Hii ndio kombola. Sawa eh? Kunapokucha asubuhi, kabla hujanawa uso, hujapiga mswaki, hujaoga, hujabadilisha nguo, chukua hii. Umeiona hii? Shontama hii. Ichukue, tengeneza supu nzuri, hakikisha anakunywa yeye tu. Sawa eh? Sante Kalesa. Sante. Twamala pitanga.
Mr. Kabea, pazuri hapo umepata unyama kabisa hapa safi.
Hapa bwana. Sawa.
Nafikiri huyu bwana ndo mtu ambaye tayari.
Nyumba zimejengwa vizuri safi.
Bolisa,
Ndio bwana,
pako sawa na nimepapenda.
ndio, ndio.
Au unasemaje mzungu?
Pako vizuri sana. Safi sana Mr. Kabea.
Sasa.
Safi. Hapo unatoa kajumba kako.
Naam.
Ukimpata yule jamaa yako yule fundi mtaalamu sana kuna lamani yule.
Sasa uhakika hapa ni kwako kweli au inakuwaje?
Anakutolea kitu kizuri sana hapo.
Kwa sababu siku hizi bana utapeli umekuwa mwingi unajua.
Ndugu yangu, hapa ni kwangu, wala hapana shaka. Mimi mji wangu huu hapa bwana, hati ipo ndani. Bwana, hapana shaka kabisa.
Sasa sikiliza, mambo ya kuwa na hati sisi haina haja.
Ndio.
Umeshanielewa? Cha msingi tunahitaji mjumbe, serikali za mitaa, afu pia nitakutuma uende manispaa ukaangalie ramani kama kweli hapa ni makazi ya watu au vitu tukapigwa.
Haina shida ya Mr. Kabea. Maana unaweza kununua kumbe hapa sehemu yenyewe
Nimepita bomba hapa la gesi, alafu ikawa shida.
Yaani Mr.
unakula kwetu.
ni hivi.
Wakati mimi nimeshazeeka natembea hivi, Mbolisa, hapo nakuja unabomoa hapa.
Hayo ondoa shaka ndugu yangu, ondoa shaka. Ndio maana mimi kila kitu nishamaliza na mama Sikitu. Ina maana mke wangu anajua swala hili mpaka na mpo wangu huyu hapa. Cha msingi ni kwamba ninachokuomba nafsi yako iwe huru. Yaani hapa utapata ardhi isiyokuwa na shida, utapata usingizi.
Yaani kwa ujumla, yaani mjomba wangu anauzia shida. Yaani shida ndo anauzia.
Shida tu. Yaani kuna shida imenifika hapa.
Sasa mzee Bolisa, sikiliza.
Bwana. Ndio.
Wewe pesa unataka tukulipe kwa njia gani? Benki au tukupe hapa hapa au unataka kwenye miamala sijui ya simu?
Ah, pesa nige mimi, huyu mjomba wangu.
Mjomba tena ushaanza. Mimi matatizo yako nakuja. Ukaanza kuleta habari za kwenda kuoa. Ni hivi. Mimi bwana nina akaunti. Tutaenda kufanya miamala yote kwenye akaunti benki.
Ya benki.
Bwana.
Basi sawa, haina shida. Twende.
Mjomba uniamini hata mimi kwenye masuala ya pesa.
We mjomba nakujua. Ukishaziona mjomba wewe nakujua matatizo yako.
Lakini poa.
Hauna kwa bwana kutongia chupa.
Sasa kumbe.
Wazee matapeli yashakuwa mengi sana.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo Masikitu. Hapa
Mjomba bwana.
Vijana anataka hela.
hili swala nafikiri litakuwa lishafikia mwisho na mwisho wa siku basi hamna shaka.
Sasa nafikiri mtatukuta kwenye gari basi. Mtatukuta kwenye gari hapo.
Hamna shaka.
Sungwe.
Naam.
Hebu chukua hela hii. Wewe panda bodaboda.
Kwa nini?
Ngoja nirudi nyumbani.
Sababu Mr. Kabea inakuwa.
Nimemisi tu mke wangu.
Ala. Sasa ndugu yangu, sasa ndio tutafanya kwa jinsi tulivyopanga inakuwaje tena mimi?
Wewe nenda kashughulikie. Sawa? Hiyo bajaji wewe kashughulikie hiyo bajaji, sawa? Na hizo bei, sawa? Na akija yule jamaa zile nyumba pia. Wewe ongea nao. Mimi tutawasiliana kwenye simu.
Lakini tumekubaliana twende ndugu yangu wote, unajua tunapoenda wote wawili na kuna nguvu yake ujue.
Msungu.
Kila mtu ana riziki zake.
Nimemisi mke wangu bwana.
Allah. Sasa ndugu yangu, masuala ya mke wakati na pesa.
Yale ni maua yetu, sasa nimemisi.
Sasa twende tukamalize tu haraka haraka chap chap, afu ndo turudi uende ukaonane na shemeji.
Hapana.
Mr. Kabea, tatizo nini?
Sinakupa hela nani boda boda.
Sawa, hela sio tatizo.
Wewe panda kapanda.
Twende, tumekubaliana twende.
Wewe nani baadaye. Baadaye. Kwani mwaichi mke wangu Adela. Baadaye.
Ndugu yangu,
Wewe kazi zote wewe kamalize. Sawa?
sikuelewi unajua.
Kamalize. Kamalize.
Uko sawa ndugu yangu?
Niko vizuri. Namwai mke wangu. Upendo wa raha yani.
Ni chai yenyewe ulivyojaza misukari sasa. Ah, kama vile hujui kwamba mimi sinywi sukari nyingi. Si kitu. Si kitu.
Mbona kama haupo hapa? Mwanangu, leo nina habari njema kwako. Lakini naona kama haupo hapa.
Hamna, nipo mama.
Kuna habari njema nataka nikwambie. Ile ndoto yako ya kwenda kusoma sasa inatimia. Nimefurahi kuliko unavyofikiria mwanangu. Sababu babako ameshakamilisha kila kitu. Sawa mamangu? Yaani hivi tumejitutumua na babako mpaka ameamua kuuza eneo kwa sababu tunakupenda, tunapenda upate elimu bora.
Lakini nkapata hasara, hasara, yani nimepata hasara, hasara. Ile nakaribia kuvuna, wakaibuka wadudu, ngedere mixa vicheche, sinikapata hasara, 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 nimepata hasara, hasara, hasara mama, hasara, hasara, nimepata hasara. Kwenye mapenzi tunapata hasara, kwenye